TheTrends.
Buzz it on that beat. Oh.
Washasikizwa, kwa hiyo mmoja mmoja tena, then tutajua nini inafuata. Yes.
Kauli ya mwisho kabisa, kwa sababu tuko BASATA na kwa kweli hatuwezi tukaongea kama sisi. At the end of the day anatakiwa ongee ni katibu Mr. Mwingereza ndo anatakiwa ongee kwa yote ambaye anatendeka hapa, kwa sababu nikiongea mimi nitakuwa nimevunja utaratibu wa maongezi. Nadhani na kama mnavyojua procedures zilizopo hapa, kawaida baada ya kikao anawaita ndani, anaongea kilichoendelea na kilichotokea. Nadhani niko ndo tukae hivyo, tusubirie hiyo. Wako wote wawili ndani. Yeah. Sasa hiyo imekaa, ndio maana nasema hivi, hapa tuko kwenye baraza la sanaa, wale ni wasanii. Mimi sio msanii. Ukikuta kuna baraza la mameneja, Diamond atatoka, nitabaki mimi ndani. Tulitafute sasa baraza la mameneja. Hamna kitu kigumu duniani. Kwanza hicho unatakiwa uelewe. Wewe unachokifanya ni kigumu? Rahisi, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ni rahisi na kila kitu, hamna kitu ambacho kinachoshindikana katika dunia. Vovote ninavyokuwa nasema hivi, mwenyekiti ndo anasema acha wasanii wanaongea na katibu wao. Na ndo mwenyekiti wa baraza ndo kwa leo ambaye Mr. Mwingereza na kawaida anafuataga vile vile. Kwa tumsubiri Mr. Mwingereza, hata mimi nasubiri kama nyie kwa sasa hivi nijue nini kinachoendelea. Hasa tetesi hizo. Hamnaga tetesi. Mimi wameshasema na tetesi na wake wanne, lakini mpaka sasa hivi sina mke. Madai gani? Kwani kuna kesi ya madai hapa? Sio mahakamani. Hapa ni baraza la sanaa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, ni walezi wa wasanii. Kunapokuwa mkwaruzano ndo hapo wanakuja hapa, au kunatokea kuna shida ya kibali kusafiri kwenda nje, wanakuja hapa.
TheTrends.
Bro, ni aje bro? Brother kama kaa.
Asanteni jamani, vipi?
Tuzungumze kidogo.
Mambo vipi bro?
Kidogo tu bwana.
Ah, poa, asante. Ah, poa, asanteni bana. Thank you, I love you.
TheTrends.
Hayupo mwanasheria. Mwanasheria yupo. Gari yuko wapi yule?
Mwanasheria yuko wapi?
Tatizo kubwa ni nini la mimba au?
Sio la mimba, tatizo
Jamani, sisi itafika siku wataongea, Itafika siku wataongea.
Funga funga hapa. Usifasi utaongea, usijali, usijali.
Msiwaze, itafika siku tutaongea.
Msijali, msijali, msijali.
bwana kidogo.
Bwana.
Waambie kidogo.
Msijali, msijali.
Watoto.
Hamna kitu cha maana hicho, tuondoke, tuondoke. Tuondoke naomba.
Asanteni pia my brother.
Bwana Mavoko eh. Kidogo ndugu yangu.
Ataondoka brother. Fanya hivi.
TheTrends. Mambo mtelezo.